Tunakuomba dereva wa gari kuza, tunakuomba ufike.
Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally akiwa anajiandikisha na yeye kuchangia damu ama kurudisha kwa jamii kile ambacho Simba wamekianzisha.
Uzi wa Simba ibana, jezi mpya za Simba zinapatikana pia maeneo haya.
Hapa ni Karume na anachokifanya Ahmed Ally hapa ni kujiandikisha kuchangia damu rasmi na kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji na damu.
Kwenda kuchangia damu moja kwa moja, yupo kwenye process ibana. Tusogeeni ndugu zetu,
Hapa ni Karume, Dar es Salaam, ambapo Simba wameanzisha tukio hili la kuchangia damu ikiwa ni moja matukio ambayo yanafanyika kuelekea Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023.
jezi mpya za mnyama Simba, uzi bora wa mwaka ibana. Ndugu zetu, hii jezi ya msimu huu mimi nafikiri duniani ya namba 2 kwa ubora ama kwa uzuri.
Ahmed Ally huyo hapo akiwa anajiandikisha kwa ajili ya kuchangia damu hapa Karume.
Kama uamini nitizame mimi nilivyoipiga hapa. Ibana, dereva wa hii kuza hapa, tunakuomba dereva wa gari kuza, tunakuomba ufike.
Frame ya kamera imekaa mbele. Tayari meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amekwisha keti kwenye kiti maalum kwa ajili ya kuchangia damu na tuna subiri mtaalamu hapa aje afanye kile ambacho kinastahili kufanyika. Tayari kujiandikisha kwake kumekwisha kukamilika. Tunasubiri sasa rasmi aanze kuchangia damu na yeye tushuhudie hapo wote wana michezo, ikiwa ni moja matukio ambayo yanafanyika hapa Karume kuelekea siku ya Simba Day, na wanamichezo wamejitokeza hapa, mashabiki wa Simba kwa support kile ambacho timu yao imekianzisha, na anayeongoza yote haya ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally.
Ya washabiki wa Simba zinapatikana hapa kupitia benki ya CRDB.
Ahmed, hongereni Simba kwa ambacho mmekifanya hapa Karume.
Tunasema unyama ni mwingi ibana, bila kusahau ni wiki ya Simba Day ibana, tarehe 6 sio mbali wanangu, au sio?
Wana Simba wamejitokeza hapa, ni kwa kiasi gani kwanza kama uongozi umevutiwa na huu muitikio wa wana Simba kuja kuchangia damu hapa Karume?
Sasa nitashangaa wewe mwana Simba, tarehe 6 saa 5 asubuhi na kukuta upo nyumbani, tunakwenda uwanjani, kiingilio ni rafiki, unakwenda kutambulishwa ama kuona wachezaji wakubwa,
Ya, tumevutiwa, lakini tungependa kushauri wanasimba zaidi waendelee kujitokeza, kwa sababu tunahitaji kuona tunafikia malengo yetu ambayo tumejiwekea. Tunahitaji kuona tunachangia damu nyingi zaidi ili watu waweze kunufaika. Ninachokifanya, tunachangia damu kwa wale ambao wanaohitaji, na watu wengi wanaohitaji katika hospitali mbalimbali za hapa Tanzania.
unakwenda kumuona mwamba Konde Boy kwa shilingi 5,000, au sio? Sio kama wale ndugu zetu, kiingilio kikubwa,
Kwa hiyo waje wachangie damu kwa maslahi ya watu ambao wanaohitaji.
Na wewe pia ni mmoja wa watu ambao wamechangia damu hapa.
wachezaji wacheza mapiano. Hapo unaenda kuona wachezaji wa boli, kumuona mwamba Lusaka, unaenda kumuona
Kuna kwa na maneno yale kuchangia damu unakuwa umechoka nini? Baada ya wewe kumaliza unajisikiaje kwanza?
Mimi niko sawa sawa, kwanza sioni tofauti yoyote baada ya kuchangia na kabla ya kuchangia, naona kila kitu kiko vile vile tu.
mwamba Fabrice Ngoma, bila kusahau kuna mwamba Onana, kuna Obedi Krami.
Kwa hiyo wale wote ambao wanakuwa na mashaka, wana wasiwasi, kwanza kabla ya kuchangia damu unafanyiwa vipimo, wanajiridhisha kwamba uko sawa sawa, na baada hapo nakwenda kuchangia damu.
Sielewi Simba tunaenda kuipangaje ise. Ibana, tarehe 6 sio mbali, anza kujipanga leo, pata jezi yako.
Kama afya yako iko madhubuti na wataalamu hapa watajiridhisha uko sawa sawa, ukitolewa damu, ukichangia damu, wala huwezi kuhisi tofauti katika mwili wako.
Tarehe 6 tunasema ni mtoko wa taifa. Tarehe 6 ni mtoko wa taifa. Ibana, hii itakuwa ni shughuli ya wenye nchi hiyo, hakuna kupoa.
Hili ni moja matukio ambayo yanaanza kuelekea Simba Day. Wanamichezo wanatamani kufahamu itakuwa ni wiki ya namna gani mpaka kufikia kilele husika ambayo itakuwa ni tarehe 6.
Kwanza, kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe la damu, tumeamua kulifanya jambo hili la wiki nzima.
Sogea kwenye mlango wa ofisi ya tawi, utakutana na wawakilishi ama zetu kutoka benki ya CRDB kwa ajili ya kupata kadi yako ya Simba.
Leo Simba Dar es Salaam tumeanzia hapa Karume, lakini Chamazi vile vile kuna eneo watu wanatoa damu, lakini tungependa kuona katika matawi wanachama, wanasimba, mashabiki wanajiorganize na wenyewe wanakwenda kuchangia damu.
Ibana, bila kusahau jezi za Simba zipo, lakini kama ndo kwanza unafika hapa, zoezi ni uchangiaji wa damu.
Halikadhalika mikoani wanajiorganize wanakwenda kuchangia damu.
Wapo ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, Watanzania wenzetu, wanadamu wenzetu wapo mahospitali sasa hivi wanahitaji damu.
Tungependa kuona jambo hili linapata mwitikio wa kitaifa.
Kilichotokea hapa mwitikio huu, kuna wanasimba ambao hawajajitokeza hapa Karume.
Ibana, damu ni jambo la dharura, damu ni jambo la ghafla, jambo ni jambo ambalo sio la kusubiri.
Unawaambia nini ambao wako nyumbani sasa wanatazama kupitia vyombo vya habari kwa hichi ambacho kinaendelea hapa Karume muda huu?
Ya wanasimba, kama ambavyo nimesema, hili ni jambo la wiki nzima.
Inawezekana umeshindwa kuja hapa Karume ambapo sisi tumeandaa, lakini kwenye tawi lenu mkaandaa na mkafanya shughuli yenu ya kuchangia damu. Lengo kuu ni kila mwanasimba aweze kuchangia damu.
Tofauti na tukio hili la uchangiaji damu, kuna tukio jingine lolote tena?
Ndani ya siku ya leo tumeamua uzinduzi wetu tuanze kwa kuchangia damu kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe. Baada hapo matukio yataendelea ya hamasa na matukio mbalimbali ya kurejesha kwa jamii. Kuna kwenda kutembelea watoto yatima, kuna kwenda kutembelea shule ya watu wenye mahitaji maalum, kuna kwenda kutembelea wazee, kuna kwenda kutembelea hospitali. Kwa hiyo ni wiki ambayo imejaa matukio mbalimbali ya kijamii pamoja na matukio ya hamasa. Tukio la hamasa ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 pale katika viwanja vya Buza kanisani, na matukio mengine ya kijamii yatakuwa yanaendelea kadri siku zinavyozidi kwenda hadi kufika tarehe 6 ya mwezi wa 8.
Neno lao kwa wanasimba ambao wanakutazama hivi sasa nchi nzima.
Hii ni wiki yetu wanasimba, tunapaswa kujimwaya mwaya, tunapaswa kujionyesha kwamba hii ni wiki yetu, tuitawale hii wiki yetu, tufanye vurugu zote za kisheria ndani ya wiki yetu, tutambe tunavyoweza, tuisaidie jamii tutakavyo. Lengo ni kudhihirisha kwamba sisi ni timu kubwa na tuko hapa kwa ajili ya watu.
Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!